Kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao bila huo hutamuona Mungu. Tafuteni sana kwa bidii kuwa na amani.
Hallelujah.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Shukuru Mungu wa mama mwanzilishi
We're thankful to the God of the founder mother
ambaye ametuleta mbele za mtumishi wake.
who has brought us just before his servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumeletwa mbele za mtumishi wake
Been brought here in front of his servant
kusikiliza neno
to listen to the word
ambalo yeye amepewa asubuhi ya leo.
which was given this morning.
Mimi ni mtumwa.
I'm just a slave, a servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mtumwa tu, lakini yako yeye amepewa
I'm just a servant. But he was given
na Mungu wa mama mwanzilishi.
by the God of the founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo mtumwa hauawi.
Therefore, a messenger is never killed.
Mtumwa anaweza kujikwaa.
He can even stumble.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukijua ni mtumwa,
But if you know he's a servant or maybe he's a messenger, hallelujah, you just receive
haleluya, wewe unapokea lile ambalo limetoka kwa yeye aliyetuma.
whatever was given by the whoever was sent.
Kwa hivyo tumeletwa, ni asubuhi njema.
Therefore, we've been brought here. It's a good morning.
Mungu wa mama mwanzilishi amekulinda.
God of the founder mother has protected you.
Hukuona, lakini kumekuwa na vizuizi vingi vya wewe usifike hapa asubuhi ya leo.
You didn't see, but there were so many hindrances and obstacles for you never to come here this morning.
Lakini kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K.
But through the prayers of his servant, Emmanuel K.
Mzungu, ndio wewe umetiwa nguvu, umekuja.
Mzungu, that's why you were strengthened to come here.
Na hukuja kwa nguvu zako, ni Mungu ndiye amekuleta.
But you didn't come here for the sake of your power. It's God who brought you here.
Na kama Mungu amekuleta, mawazo yake Mungu kwako wewe na mimi ni amani.
If God has brought you, then the thought of God to you and me, they are of peace.
Ni amani.
It's just peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakukulinda bure wiki yote hii
He didn't protect you for nothing the whole of this week and save you from all the obstacles and to bringing you here.
na kukuokoa na vizuizi vyote. Hata amekuleta, maana yake anakuwazia mema
It means he's thinking well of you.
wewe na mimi.
You and I.
Ile shida yako ipone, pale huna amani upate amani, na kile hujapata upate, ile furaha hujapata upate.
For your problem to be healed, that you may get peace wherever you don't have any peace, and you get whatever you have not got. If it is joy that you haven't got, that you may get it.
Hayo ndiyo mawazo ya Mungu wetu wa mama mwanzilishi kwako wewe na mimi,
Those are the thoughts of our God, of the founder mother, to you and me.
na ndiyo mawazo yako ndani ya mtumishi wake Emmanuel K. Mzungu.
Those are the thoughts of the ideas inside his servant Emmanuel K. Mzungu.
Furaha yake kusikia ndugu yule ameshinda shetani,
His joy is to hear that brothers overcome the devil, and that other brothers got peace, that sisters got peace.
ndugu yule amepata amani, dada yule amepata amani. Hiyo ndiyo furaha yake.
That is his joy.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na hayo ndiyo mawazo ya Mungu wetu.
And those are the thoughts of our God.
Hata wewe unateseka, unaugua, lakini sio mawazo ya Mungu hayo wewe kuugua.
In fact, you are being persecuted, you are suffering, but those are not the thoughts of God. You become sick.
Mawazo ya Mungu ni uwe na amani, uwe na uzima,
The thoughts of God is for you to have peace, to have good life, that you get healed, you get strength.
upone, pate nguvu. Haleluya. Ndio mawazo ya Mungu wetu.
Hallelujah. Those are the thoughts of God.
Kwa hivyo ukijua Mungu anakuwazia hayo mema,
Therefore, if you know that God is thinking well of you, what you need to do now is to seek God.
lako wewe na mimi ni kumtafuta Mungu basi.
That's all.
Anapatikana wapi?
How is obtained?
Ili nifikie uzima, la Mungu ni lipi?
For me to reach that good life, which one is of God?
Ili nifikie amani, la Mungu ni lipi?
For me to reach where peace is, which is it that is of God?
Lako wewe ni kutafuta tu.
What you need to do is just seek.
Haleluya. Ili nifikie kupata mafanikio unayoyatafuta, la Mungu ni lipi?
Hallelujah. For me to get the prosperity that I'm looking for, which is it of God, which can prosper my ways?
La kunifanikisha mimi. Hilo ndilo wewe na mimi tutafute.
And that's what we should seek.
Si vile vitu wala si ule uzima.
It's not the items, not the life.
Tayari ule uzima ni mawazo ya Mungu, wewe uwe nao na mimi niwe nao.
The life is the thoughts of God for you to have it and me to have it.
Sasa kazi Mungu ametuachia ni kutafuta ni barabara gani yeye aliiweka, wewe uifuate ili ufikie huo uzima.
Not the work that God has left for us is to seek, which is the road that He kept for you to follow so that to reach to the life.
Ni kutubu dhambi na kuacha.
Repenting sins and forsaking them.
Wataka amani ni kupenda ndugu na kusameheana.
You want peace is to love a brother and forgiving each other.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi utafika kwa ile amani, utafika kwa ule uzima.
Then you get to the peace. You get to that life.
Haleluya!
Hallelujah.
Watafuta mema ya dunia hii, ni baraka za dunia hii.
You're looking for good things of this earth, maybe blessings of this earth.
Njia Mungu aliyoiweka ni kumtolea.
The only way that God kept is to offer to Him.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe tafuta kukaa kwa njia hiyo.
Just seek to abide by that way.
Watu wakatae wasipende, utafikia baraka hizo, maana ni Mungu mwenyewe ndiye atakayekupa.
People may refuse and not want that, but you pass through those blessings because it's God Himself will give you.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni Mungu mwenyewe ndiye atakupa.
It's only God Himself will give you.
Na ikiwa ni Mungu ndiye amekupa, ni nani atakunyang'anya?
And if it is God who has given you, who will take it away from you?
Na umepewa na Mungu, maana umemtafuta katika ile njia ya kumuona kwa yale mema.
And yet you are given by God because you sought Him in the very way of seeing Him through in the good things.
Haleluya! Sasa ni nani atakunyang'anya?
Hallelujah. Then He will take it away from you.
Hakuna.
Nobody.
Na ni Mungu amekupa.
And it's God who gave you.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee Yeremia 29:11.
Read for us. Book of Jeremiah 29:11.
Teremke hapo chini.
Just go down there, 29:11.
Usiumie kichwa na kuwaza sana.
Don't have a headache by thinking so much.
Nitafikiaje amani ile?
How shall I reach to that peace?
Nitafikiaje kuwa na mema yale na baraka zile?
How shall I be having those things and those blessings?
Haleluya!
Hallelujah. Oh no.
Wewe tafuta baraka zile zinapatikanaje?
Just seek those blessings. How are they obtained?
Watu wakitoa vyao vikubwa, wewe nawe chako kidogo usikizuie.
When people give out their big items, don't stop whatever small matter you have.
Haleluya!
Hallelujah.
Utafika kwa baraka zile, kwa amani ile ambayo wengine wameipata.
You'll get to those blessings, into that peace, which the others have already got.
Tusomee.
Read for us, please.
Maana ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mutanitafuta, mutakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Ninyi mutanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
For I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. Then shall ye call upon me, and ye shall go and pray unto me, and I will hearken unto you. And ye shall seek me and find me, when ye shall search for me with all your heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Neno zuri kabisa.
That's a very, very nice thing indeed.
Anasema mimi najua mawazo nayowazia ninyi ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini za mwisho.
He says, I know the thoughts which I'm thinking about you, the thoughts of peace, but not of evil, to give you hope at the end.
Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
To give you hope in your final days.
Hata pepo wanakuambia utakufa leo, utakufa kesho, ni uongo.
Maybe somebody is telling you you'll die today. Maybe you'll die tomorrow. But that's a lies.
Amen.
Amen.
Ukiona pepo anakuambia wewe utakufa kesho, ni uongo mtupu.
If you see the devil telling you, you'll die tomorrow, it's all lies.
Anajua wewe utaishi.
He knows that you'll live.
Maana yake anataka usimtafute Mungu tena, uache kutubu dhambi.
Because what he wants is for you not to seek God anymore. Then you stop repenting sins.
Amen.
Amen.
Uanze vita na watu.
You start wars and fights with people.
Huwa anaongea kinyume saa yoyote ile, shetani anaongea kinyume.
This one you're talking very contrary. All the time the devil is contrary.
Ukiona anakwambia utakufa kwa sababu unaumwa mahali, huwa anaongea ile kinyume, maana yake utaishi.
If you see him telling you that you'll die because you're sick somewhere, then he's coming contradictory. It means that he will live, you will live.
Sasa anakutaka ukose tumaini.
Now he wants you to miss the hope.
Haleluya!
Hallelujah.
Usimtafute Mungu tena, uone hata nikamtolea na mimi nitakufa kesho, kesho kutwa.
That you don't seek God anymore. You see, even if I offer to him and I'll die tomorrow or day after, then you stop giving up your tithes to God and your offerings.
Uache kutolea Mungu zaka zako na sadaka zako, uache kupenda ndugu, useme ni ya nini na mimi nitakufa kesho, ili uachilie usimtafute Mungu tena.
Then you stop loving brothers. And you say, what is it for? And yet I'll die tomorrow. So I may not seek God anymore.
Ni Shetani.
The devil is a liar.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Mimi aliniambia nitakufa mwaka wa 2001.
Hallelujah. He told me that I'll die in the year 2001.
Na hiyo sauti ilianza wakati niko Kitale.
And that voice started when I was at Kitale.
Mchungaji ametutuma kuanza mapema kutayarisha mkutano
The pastor of the Lord had sent us there to do the preparations for the crusade in the month of June.
mwezi wa 6. Akasema endeni mkaanze kutayarisha mkutano, maana kuna kazi nyingi hapo Kitale,
He said, you go and start preparing for the crusade. Because the Kitale has very, very, very busy.
kuna mabanda yataka kurekebishwa.
And there are so many sheds which need to be rectified.
Sasa tukaenda na wandugu, ninaumwa lakini nafanya kazi.
So I went there with brethren. I was feeling very sick, but I was working.
Sauti ikaja, wewe mwaka hautaisha, 2001 huioni ng'oo.
The voice came, you, this year won't come to an end. 2001, you'll never see it. What?
2002 kweli anasema huioni kabisa.
He said, 2002, you'll never see it.
Na sauti ikaanza kuzungumza kwa nguvu, wewe hutaiona mwaka wa 2002 hutauona.
And the voice started talking to me very strongly. You'll never see the year 2002, you'll never see it.
Na inanena kabisa 2002, si ni 2001, ati uingie 2002.
It was speaking very loudly to me. 2002, this is 2001, isn't it? For you to go into 2002,
Shetani naye anasema jino langu ndilo hili.
the devil said, here is my tooth.
Kama utauona huo mwaka,
If you'll see that year,
simwambii mtu la sauti inanena.
I wasn't telling anybody, but the voice was speaking to me.
Sasa hivi utakufa, hata wewe 2002 hutaiona.
Right now, you'll die. In fact, you'll never see 2002. What?
Na inazungumza kana kwamba ni mtu anazungumza hapo nyuma yangu.
And it's talking as if there's somebody talking behind me.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kule kuumwa na kuumwa natembea nako,
Because whatever ailment I had, I was walking along with it.
asma bado mara inanisumbua
Asthma could disturb me here and then, and so many other things on my body.
na mambo mengine mwilini. Sasa nisione mwaka 2002.
Then for me not to see the year 2002, hallelujah.
Haleluya. Dada simwambii, lakini nikaja nikamwelezea mhubiri mmoja akaniombea.
I wasn't telling my wife, but I informed that to the one preacher, he prayed for me, but the voice continued.
Ela sauti yaendelea tu. Lengo simtafute Mungu tena, nisitubu dhambi tena, lakini Mungu ama mwanzilishi akanisaidia.
The idea was for me not to seek God anymore, that I should not repent any sins. But God of the founder mother helped me. He helped me to continue listening to the servant of God, the Pastor Musa Idi, and he was warning.
Akanisaidia kuendelea kusikiliza mtumishi wa Mungu mchungaji Musa Idi. Na anaonya, anaonya na kufundisha.
He was warning and teaching.
Mungu akanisaidia nikapata imani, kufa au kupona ajuaye ni Mungu.
God helped me. I got a faith, dying or being healed. The one who knows all that is God of the founder mother.
Wa mama mwanzilishi, hata wewe shetani hujui.
You devil don't know.
Hata Bwana Yesu alisema hajui saa wala wakati.
Even the Lord Jesus said, he doesn't know the time or time.
Sasa Mungu akanitia nguvu, nikaanza kupinga hiyo sauti.
Then God strengthened me and started opposing the voice.
Iko lakini naipinga.
It was there, but I was opposing it.
We pepo unajuaje ni saa ngapi nitakufa?
Devil, how do you know? What time shall I die?
Aliyekwambia ni nani?
Who told you?
Hata Bwana Yesu alisema hajui saa wala wakati.
Even the Lord Jesus said he didn't know the time or any other thing.
Ajuaye ni Mungu.
The one who knows all that is God.
Haleluya. Lakini sauti iko.
Hallelujah. But the voice was still there.
Lakini kwa mafundisho ya mtumishi wa Mungu, Mungu akanijalia imani pale moyoni kupingana na sauti hiyo.
But through the teachings of the Son of God, God enabled me the faith right in my heart, opposing that voice.
Na siache kazi ya Mungu.
And I didn't stop doing the work of God.
Amen.
Amen.
Tukafanya kazi Kitale tukamaliza.
We did the work very well and finished it.
Tukaja headquarters tunaendelea na kazi.
Then we started and went on with the work.
Lakini hii sauti wa nyumbani mwangu sikumwambia.
But this voice, I didn't tell anybody of my house.
Na inazungumza.
And it was talking.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nikasema Mungu wa mwanzilishi hakunileta hapa nife na magonjwa ya laana.
But I said, God of the founder didn't bring me here to die with the cursed diseases.
Ni asma, ni kaswende zinanisumbua mwilini.
It was asthma, it was syphilis, they were disturbing me on my body.
Alinitoa kwetu, sijui kuna Mungu, akanileta hapa nione missionary na mama mwanzilishi, tena nife na magonjwa ya laana.
He took me out of my home. I didn't know there was any God, and brought me here to see the missionary and the founder mother. Then I die here with the diseases of curse.
Yatapona yote.
Then all of them will be healed.
Yale yatapona, maana kufa hakuji kwa sababu ya magonjwa.
Hallelujah. They will all be healed. Because death doesn't come because of diseases.
Kufa ni kwa Mungu.
Death is of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa hiyo ikawa ni imani yangu.
Then that was my faith.
Maana mahali pengine ni mtu usimame kwa imani yako.
Because another place, one must stand up by his faith.
Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu akanitia nguvu.
But God strengthened me.
Siachi kazi ya Mungu.
I didn't stop doing the work of God.
Nikiamka niko humu humu na wandugu humu.
When I wake up, I come with the brethren and go on working with brethren here.
Humu humu na wandugu humu. Humu humu na wandugu humu.
Here with the brethren.
Humu humu na wandugu humu.
Right in here with brethren.
Haleluya.
Hallelujah.
Silali chini, niko natembea.
I didn't sleep. I was walking.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilionalo natubu na kuacha.
Whatever I had, I would repent and forsake it.
Kidogo changu nami nashiriki kazi.
Then I partake in the work.
Amen.
Amen.
Mungu ananiwazia mema.
Then God is thinking well of me.
Nikaambiwa endeni huku na kazi. Haya.
When I was told to go to a certain place, there's work to be done.
Sisemi mimi naumwa siendi.
I didn't say I'm feeling so sick, I won't go.
Niko humo humo.
I just went.
Nasema kama nikufa wacha nikafie huko.
I said, if it means dying, let me just go and die there.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ilipofika Disemba,
By December,
leo Disemba ya 31,
on the 31st of December, and tomorrow is a new year, I had been sent to VOK on the 30th was a Sunday.
kesho ni mwaka mpya. Nimetumwa VOK. Tarehe 30 ilikuwa Sunday. Hallelujah.
Hallelujah.
Nimeenda lakini nasikia moshi moshi kifuani.
I had gone, but I felt lots of smoke in my chest.
Kamaliza kuhubiri
I finished preaching.
na nikarudi.
I returned.
Lakini nasikia moshi kifua.
But I didn't feel good at the chest.
Usiku huo sikulala.
I didn't sleep that night.
Asma ndio ikaja kwa nguvu zote.
Then the asthma came with all the strength it had.
Asma ndio ilikuja kwa nguvu zote.
The asthma came to me very strongly.
Hata kuliko siku hizo zingine.
In fact, more than all other days.
Sasa mashetani wanasema sasa ndio mwisho sasa.
Then the devil said, now this is the end.
Tulisema hutauona mwaka mpya, sasa ndio huuoni kweli basi kabisa.
We told you you shall never see the new year. Now surely you won't see it. What?
Tarehe 30 hiyo nikakesha, nikaamuka 31.
The 30th, I stayed awake all night. I woke up on the 31st.
Amen.
Amen.
Zamani nilikuwa naweza kuugua usiku mmoja, lakini asubuhi nikaamka nikaja kanisani.
I could fall sick for one day, one night. But then I wake up in the morning and come to church.
Lakini kulipofika Jumatatu tarehe 31,
But when it was Sunday, Monday on the 31st, I was defeated to wake up.
nilishindwa kuamka. Siwezi.
I wasn't able.
Mbavu siwezi.
I wasn't unable with the ribs and my chest.
Kifua siwezi. Naumwa vile sijaumwa.
I was feeling so many pains more than before.
Lakini mtumishi wa Mungu alikuwa amehubiri, mchungaji Musa hivi.
But the servant of God, Pastor Moses, had preached that very December.
Disemba hiyo nikawa nimepata imani.
Then I got the faith. The faith.
Imani. Haleluya.
Hallelujah.
Namenyana na mashetani.
I was struggling with the devils.
Wanasema hutauona mwaka.
They said, you never see the new year.
Hutaona mwaka 2002 huioni.
You never see the new year. You never see 2002.
Lengo nisitafute Mungu tena.
The idea was, don't seek God anymore.
Nisiite wandugu njoni muniombee tena.
Then don't call for brethren to come and pray for you anymore.
Niage watoto wangu na mama watoto.
Then I bid farewell to my children and my wife, telling them it's all with me.
Niwaambie mimi ni basi. Lakini Mungu wa mama mwanzilishi akanijalia bado kutafuta Mungu.
But God of the founder mother enabled me still to seek God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumekucha, nikashindwa kuamka.
It was dawn, but I hadn't woken up.
Saa 1, saa 2.
7 o'clock, 8 o'clock.
Mama anasema leo ni nini?
Then he said, what's wrong today?
Nawaambia hapana, vita ni vikali.
I told her the war is very fierce, but all the same, I'm here.
Lakini niko. Pumzi hakuna.
There was no breath.
Haleluya.
Hallelujah.
Jamani, Mungu yuko wa mama mwanzilishi.
Oh dear, God of the founder mother is there.
Mungu wa mwanzilishi yuko.
God of the founder is there.
Mungu wa mwanzilishi yuko.
The God of the founder is there.
Yeye ni wa kuokoa, na njia za kutoa mwanadamu mautini zina yeye.
He's saving. And the way to take a human being from death are with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku hiyo niliona Mungu.
I saw God on that day.
Anasema anakuwazia mema,
He said, I'm thinking well of you,
lakini umtafute kwa moyo.
but you must seek him in your heart.
Sasa kule kutafuta Mungu ndio kumebaki kwetu sasa.
Now what is remaining to us is to seek God.
Kutafuta vita kama hivyo havitaki wewe uwe na vita na mwingine.
Seeking such wars, you don't have any other fight against anybody else.
Na kwa mafundisho ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Musa Idi wakati huo,
But the teaching of the servant of God, Pastor Musa Idi that day, my soul in that December
roho yangu Disemba hiyo ilikuwa imesafishwa, naona amani na watu wote.
had been cleansed and was so peaceful with all people.
Sina neno na ndugu hapa moyoni.
I didn't have anything wrong with any brother in my heart.
Sina maswali na wandugu hapa moyoni.
I didn't have any questions against brethren in my heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimeumbika amani na kila mtu.
Peace had been created in me for everybody.
Namwambia shetani kuona 2002 au kutoona, ajuaye ni Mungu.
I told the devil, seeing 2002 or not to see it, the one who knows that is God.
Ajuaye ni Mungu.
The one who knows it is God.
Niaminalo ni kwamba Mungu hakunileta hapa nife na magonjwa ya laana.
What I believe is, God didn't call me here to die with the disease of curse.
Kama ni kufa yatapona yote, ndio kufa kutakuja.
If it means dying, I will be healed and then the death will come, because death is of God.
Maana kufa ni kwa Mungu. Hata umekaranga chapati usiku wa leo, Mungu akitaka utalala, watu waseme mbona hajaamuka.
Maybe you've fried chapatis this night. If God will want, you'll sleep, and people say, why did you wake up?
Na jana tulikaranga chapati tukala sote.
And we ate the chapatis yesterday, all of us.
Kwa hivyo kufa si ugonjwa.
Therefore, death is not through the disease.
Amen.
Amen. Yep.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bas, saa 6 ikafika.
Now then, 12 noon came up.
Niko.
I was there.
Saa 6 ikafika niko.
It was 12 noon still, but I was there.
Nikasema hapana.
I said, no.
Nikaja hapa ndani ya kanisa.
I came to the church here.
Sijui nilikuja, hapana. Sikuja, maana ilikuwa ni siku nyingine hiyo.
I didn't come. It was a different day, that one.
Hapana, nilikuja nikakaa pale kona pale,
No, I came. I sat at the corner there.
nikaona mtumishi wa Mungu huyu Emmanuel Kea Mzungu, wakati huo ni mzee wa kanisa, akanitia moyo, akaniombea.
I saw a servant of God. At that time, he was the church elder. He strengthened me. He encouraged me and prayed for me.
Haleluya! Akaniambia enda nyumbani upumzike, Mungu wa mwanzilishi atakuponya.
Hallelujah. He told me, go home and rest. God of the founder will heal you.
Wa!
What?
Sasa yale mashetani ni kama yameambiwa na yeni sasa.
Now then, the devils, it was there as if they were told just lie down.
Yani ni kama ambaye nimefanya makosa kule kuja kuombewa,
That means it was as if I made a big mistake to come to be prayed for.
ndio kufika nyumbani ndio amekanyaga accelerator kabisa.
Then when I reached home, they really stepped on the accelerator very fast.
Nge! Wanasema tumesema wewe huoni mwaka wa 2002.
They said, we have said, you'll never see the year of 2002.
Ni nani amekwambia uende kanisani?
Who told you to go to the church? What?
Amen.
Amen.
Kumbe hivyo ndio mwisho wa magonjwa sasa.
Now that was the end of the diseases then.
Haleluya.
Hallelujah.
Jamani, tuna Mungu aliye hai, Mungu wa uzima, Mungu wa kuponya, Mungu aliye hai ndani ya mtumishi wake.
Oh dear, we have a living God, God of life, God who heals, God who is quite alive inside his servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Saa 11 ikafika.
5 o'clock came by.
Kamwambia mama watoto, hapana, enda kwa mama mwanzilishi umwambie mimi naumwa, tena uende kwa mchungaji umwambie mimi ninaumwa.
I told my wife, no, go to the founder mother and tell her that I'm sick, and go to the pastor of the Lord. You tell him I'm very much suffering here.
Si kawaida ukiniona natumana mimi huwa nimefika kingi,
It's not normal. If you see me sending out certain people, then I've gone to the end.
huwa yamefika hapo.
Then I've gone too far.
Amen.
Amen.
Ukiona natumana maana shida iko, basi ujue ni shida kweli hiyo imefika kingi.
If you see me sending out because I had a problem, then you know, you should know that that's a real problem. It's gone right to the end.
Huwa nimevumilia imefika kingi.
I had persevered it, but it's come to the end all the same.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Pastor Pascal akatumwa
Then Pastor Pascal was sent to my house.
huko nyumbani. Hana maneno mengi.
He didn't have too many words.
Akasema funga macho wewe ndugu, umeungama mengi.
He said, close your eyes. Close your eyes. You have confessed so many things.
Akaomba.
He prayed.
Alipotoka ndio machana anasema hapana.
When he got out, then the devil said,
Mashetani anasema umefanya nini wewe kuita mhubiri aje?
what are you calling the preacher for?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema leo utaona.
Then they said, you'll see it today.
Ndio anakanyaga kabisa ge.
Okay, he put the accelerator on.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili niachilie nisitafute Mungu tena.
So me to release and not to seek God anymore.
Niseme ni basi dade, watoto ndio hao, utasomeshaje?
Then I said, that's the end of it. My wife, they are the children. However you will educate them.
Lakini Mungu akanitia nguvu.
But God strengthened me.
Kule moyoni nasikia kufa, kupona, ajuaye ni Mungu wa mwanzilishi.
In my heart, I felt like dying and being healed. The one who knows it is God.
Kufa, kupona, ajuaye ni Mungu wa mama mwanzilishi.
Dying or getting healed, the one who knows that is God of the Father, Mother.
Na Mungu alinitoa kwetu Chonyi.
And God took me away from my house, Johnny.
Sijui Mungu wa missionary, nije nife na magonjwa ya laana hapa.
I didn't know this God of the missionary. Shall I come and die here with the curse to diseases?
Mimi mwenyewe najibu hapana, nitapona.
I said, no, I'll be healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Nitapona.
I'll be healed.
Shetani umeshindwa.
The devil, you are defeated.
Shetani umeshindwa.
You are defeated, devil.
Joto la imani liko.
Then that of heat, the heat of faith is there.
Lakini hiyo sauti simwambii mama watoto.
But I wasn't telling my wife that voice.
Najua nikamwambia ataanza tayari.
I know if I tell her, she'll start howling.
Haleluya.
Hallelujah.
Simwambii.
I didn't tell her.
Haleluya.
Hallelujah. What?
Ndio usiku ulipofika ndio kuumwa kwenyewe kabisa.
Then by the night, the pains was just extremely tough.
Saa 12, saa 1, hata kula siwezi.
6 o'clock, 7 o'clock. I wasn't even able to eat.
Tulikesha macho na mama watoto.
We stayed awake with my wife.
Lakini ilipofika saa 5:30, saa 5:30 nilisikia nimechukuliwa.
But by 11:30, I felt that I was taken away.
Si mimi tena.
It was no longer me.
Yaani ni mgonjwa mahututi.
That was critically ill.
Fahamu zimeenda.
All the senses had gone.
Fahamu zimeenda, si mimi.
The senses had gone. I wasn't the same again.
Dada ameketi kitandani na mimi nimeketi, maana hakulaliki.
My wife was sitting on the bed, and I couldn't sleep, but I was seated there.
Ukilala hivi unakata pumzi.
When you sleep, you cannot breathe.
Neti sitaki.
I didn't want the net.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Lengo la shetani nisitafute Mungu, nisiite wahubiri kuja kuomba, lakini nikawaambia njoni.
The idea of the devil was for me not to seek God, that I should not call the preachers to come and pray. But I told them, come.
Wameomba ndio anakaza.
They had prayed. Then he made me more serious.
Lakini Mungu wa mwanzilishi akanitia nguvu.
But God of the founder strengthened me.
Kwa Kweli Mungu jamani anatuwazia mema.
Surely God, surely, is thinking well of us, God of the founder.
Mungu wa mwanzilishi huyu. Ni sisi tumtafute katika kupenda ndugu, katika kuwa na amani na watu wote na kusameheana.
We just have to seek him in loving brethren, in having peace with all people, and forgiving each other.
Mungu hakai katikati ya watu wenye ugomvi na fitina na kuhusudiana.
God doesn't stay in the place where they have struggles and so much doubts.
Mungu anakaa mahali watu wanapendana, maana kupendana huko ndiko kumtafuta Mungu, na ataonekana katikati ya watu hawa.
God stays at a place where people love each other, because loving one another, that's the way to seek God. And he will be seen among such people.
Kwa nini asionekane?
Why shouldn't he be seen?
Na watu hawa wanamtafuta Mungu, wana amani, wanasameheana.
And these people are seeking God. They are at peace. They forgive each other.
Amen.
Amen.
Ataonekana tu, ataonekana, ataonekana, ataonekana.
He'll be seen surely. He will surely be seen. He will surely be seen. He will surely be seen.
Kwa nini asionekane? Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us again. He will surely be seen, the God of the founder.
Ataonekana Mungu wa mwanzilishi, na tumemuona kupitia na mtumishi wake Emmanuel K.
And we have known him, seen him through his servant Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Somee.
Read for us, please.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Ninyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
For I know the thought that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. Then shall ye call upon me, and ye shall go and pray unto me, and I will hearken unto thee. And ye shall seek me and find me, when ye shall search for me with all your heart.
Haleluya.
Hallelujah. You will see me if you seek me with all your heart.
Mtaniona mkinitafuta kwa mioyo yenu yote. Tubu dhambi kwa moyo wako wote.
Repenting sins wholeheartedly.
Mtolee Mungu kwa moyo wako wote.
Offering to God wholeheartedly.
Upende ndugu kwa moyo wako wote.
You love the brothers wholeheartedly.
Pende mkeo kwa moyo wako wote.
Love your wife wholeheartedly.
Utii mumeo kwa moyo wako wote.
Obey your husband wholeheartedly.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mtaniona.
He says, you'll see me.
Mtaniona.
You'll see me. You will see me.
Mtaniona.
You will see me.
Mtaniona.
You will see me.
Mtaniona. Ukiona kuna vita maishani mwako, huwa shetani anataka usitafute Mungu, uachilie, ukate tamaa.
If you see there's any fight in your life, that way the devil has wanted that you don't seek God. You leave them to give and give up.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukijaliwa moyo wa kumtafuta Mungu, ataonekana kwako, ataonekana.
But if you're enabled with the heart of seeking God, He'll be seen in you. He will be seen.
Wa saa 5:30, saa 5:30 nikachukuliwa.
Yep. At 11:30. At 11:30, I was taken away.
Yaani fahamu zimeenda,
That means the senses are gone.
si mimi tena.
I was no longer the same.
Kama ni ugonjwa ningechukuliwa nikapelekwa ICU.
If it was a disease, I would have been taken to the ICU.
Nilijisikia nimeenda mbali, hata si mimi tena
And I felt that I had gone very far. And I couldn't go but come back again for a certain period.
kwa muda. Yaani ni kama roho kuenda
It was as if the soul had gone
kwa muda mrefu.
for a long time.
Lakini baada ya muda huo, huko mbali nilikokuwa, huko mbali ni mbali, nilikuwa nimepelekwa mbali.
But after all the time, the far had gone. I was taken very far.
Amen.
Amen.
Huko mbali huko,
I'd been taken away very far.
kumbe saa 6 imefika.
And then it was now 12 midnight.
Na ndugu zetu wa Njoro hapa, Njoro ya chini hapa, wao wanapiga madebe saa 6 za usiku.
And Brethren Njoro down here, they were now hitting drums for 12.
Huko mbali huko nikasikia watu wanasema mwaka mpya, mwaka mpya.
The fire had gone. I had people saying, oh, welcome New Year.
Yaani huko mbali huko mbali nilikokuwa nimeenda huko.
That far had gone.
Ni mbali huko, ni kifoni.
It was very far, that place. Very far.
Tena nikasikia mwingine sijui alikuwa na redio yake hapo jirani.
And somebody had a radio just neighborly there.
Naikumbuka siku hiyo tarehe 1 2002, ndio siku rais wetu mstaafu Moi aliipandisha Mombasa kuwa city.
I remember that day, the very first, 2002. That's the day our retired president Moi made Mombasa to be a city.
Hiyo siku sitaisahau.
I'll never forget that day.
Nikasikia huko kwa mbali
I felt from very far off,
redio inazungumza, leo Mombasa itaitwa city ya Mombasa.
the radio was talking. Today Mombasa will be called the city of Mombasa.
Lakini si mimi.
But not me.
Amen.
Amen.
Ni kama ilikuwa bado nukta moja tu roho iende.
It was just about a very small piece of time for the soul to go.
Sasa fahamu kidogo ikaja, hawa wanaopiga madebe
Then the senses came back a little bit.
These people are hitting the tins out there.
Hawa wanaopiga madebe, maana yake wanashukuru kwamba wameona mwaka mpya.
Those people hitting the tins. It means they're thankful that I've seen the new year.
Nikajaliwa kufungua macho, lakini kifua siwezi jamani.
I was enabled to open my eyes, but I wasn't able at the chest.
Yaani napumulia hapa, ni roho yaenda, lakini kule ndani napinga pepo.
That means I was breathing also, but the soul was going. But in me, I was opposing the devil.
Kufa ajuaye ni Mungu, kufa ajuaye ni Mungu amwanzilishe.
The one who knows about death is God. The one who knows about death is God the founder.
Sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I don't know if I'll die with the disease of cancer.
Haleluya!
Hallelujah.
Kweli Mungu yuko jamani.
Surely God is there, my dear.
Mimi husema nilitoka mautini nikaingizwa uzimani.
I keep on saying I came from death right back to life.
Asante. Haleluya.
Hallelujah.
Fungua macho hivi.
When I opened my eyes,
Tuna saa yetu hapo kwa ukuta wa udongo wetu.
we had a wall clock there.
Hiyo karumu hata hakana floor.
That room didn't have even the floor.
Amen.
Amen.
Nikawasha mshale wa kiribiti.
I ignited my match.
Nikamulika hivi.
I made straight to see it.
Saa 6
It was 12 midnight.
inaanza kupita na dakika moja.
It was passing by 1 minute.
Kumbe hao wanaopiga madebe wanamshukuru Mungu wameona mwaka mpya.
So those people hitting tins out there, they're thanking God for seeing the new year.
Sasa kule moyoni nikapata imani.
Then in my heart, I got a faith.
Siwezi kuzungumza na hema, sauti, yani pumzi hamna.
I cannot talk. I was still panting. I didn't have much breath.
Lakini nikasikia joto la imani.
But I felt some heat of faith.
Basi kama wale wanashukuru Mungu wameona mwaka mpya, si hata wewe umeuona?
If those people are thankful to God because they've seen the new year, you have also seen it, haven't you?
Si hata wewe umeuona?
You have also seen it, haven't you?
Ikiwa hao wanafurahi wameona mwaka mpya, basi hata wewe umeuona.
If they're rejoicing because they've seen the new year, you have also seen it.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikasikia nimepata imani.
I felt having got some faith.
Nimeona mwaka mpya.
I've seen the new year. What?
Nimeona mwaka mpya.
So I've seen the new year. I wasn't able, but I've seen the new year.
Siwezi, lakini nimeona mwaka mpya. Nikasikia kuchangamuka.
I felt like cheering up.
Nikasikia kuchangamuka.
I felt like cheering up.
Nimeona mwaka mpya.
I've seen the new year.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kulikuja sauti kwa uzito.
There came a voice very strongly.
Sauti hiyo ilikuwa ni ya Mungu wa mwanzilishi.
That voice was from the God of the founder.
Kulikuja sauti ni kama mtu anaongea.
There came up a voice that somebody was talking.
Akasema hivi, wameshindwa wale waliosema wewe hutauona mwaka mpya.
This is what he said. Right now, those people are defeated who are saying, you will never see the new year.
Wameshindwa wale waliosema wewe hutauona mwaka mpya.
They are defeated, those ones who said, you will never see the new year.
Hiyo sauti ilikuja kabisa hiyo.
That day, that voice came to me very strongly indeed.
Tena kwa nguvu nyingi kule ndani mwangu. Wameshindwa wale waliosema wewe hutauona mwaka mpya.
They are defeated, those ones who said, you will never see the new year.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasikia nimepata nguvu.
I felt myself having got some strength, very new strength.
Nguvu mpya. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa kunifufua.
Thank you, God of the founder, for resurrecting me.
Siwezi, naumwa.
I wasn't able, I still felt pains.
Mama watoto wameketi amelala pale.
My wife had slept there. I felt, kneel down,
Nikasikia piga magoti. Piga magoti.
kneel down, and tell God thank you.
Umwambie Mungu asante. Nikachukua stool nikaiweka pale chini.
I took a stool, I put it just down there.
Nikapiga magoti.
I knelt down.
Basi hata ile asante huwezi.
Then I couldn't even say thank you.
Ile asante wakata pumzi.
When I would say thank you, I just put myself there.
Nikafanya hivi. Nasema asante ya moyoni.
I say thank you in my heart.
Hata dakika moja sikuimaliza.
I didn't even finish up a minute.
Kulikuja usingizi mzito.
There came a very heavy sleep.
Haleluya.
Hallelujah.
Usingizi mzito saa hiyo hiyo.
Very heavy sleep indeed.
Usingizi mzito saa hiyo hiyo.
Very, very deep indeed.
Kalala.
I slept.
Pale pale, pale pale magotini pale.
When I was kneeling down, where I had knelt down.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu yuko.
God is there.
Usiogope.
Don't be afraid.
Mungu wa mwanzilishi yuko hai.
God of the founder is very much alive.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa hiyo ni saa 6 hiyo.
That was 12 midnight. I was waking up.
Ninaamuka ni saa 12 asubuhi.
I woke up at 6 o'clock in the morning.
Nikaona nimeamuka, nimeamushwa.
I was then woken up.
Sasa nimeamushwa, nimejisahau.
Then I was woken up. I'd forgotten myself.
Yaani sijui niko wapi.
That means I didn't know where I was.
Nimesahau, sijui niko wapi.
I'd forgotten. I didn't know where I was. What?
Naona mtu ameketi pale, nani yule, ni nani yule?
I saw somebody seated there. They said, who's that?
Kwa kitanda.
At the bed.
Nani yule?
Who is that?
Yaani na hapa niko wapi?
Then, and where am I?
Haleluya! Kuonyesha nilikuwa nimepelekwa mbali.
Hallelujah. Showing that I had been taken very far away.
Na huo mwilini humu nasikia amani viungoni mote na kupumua kwa amani.
And in my body, I felt very peaceful. All my limbs, I was breathing very peacefully.
Tena nasikia njaa.
And I was feeling hungry.
Na zamani nilikuwa nikiugua siku moja tu, nikiamuka mwili siwezi, mbavu siwezi, kula kutanishinda, nitajikokota nije kanisani hapa.
And when I was falling sick for just one day, when I woke up, I wasn't able at the ribs. Eating would defeat me. Then I would just pull myself towards the church here.
Lakini leo nimeugua tangu tarehe 30, 31 mpaka leo tarehe 1, najisikia amani ile sijaisikia tangu kuzaliwa.
But today I've fallen sick from the 30th, the 31st, and today it's the first. I felt very peaceful, more peace than ever before.
Nasikia amani kule moyoni.
I felt lots of peace in my heart.
Sasa nashangaa na kila kitu.
Then I was really amazed by everything.
Hapa niko wapi?
Where am I?
Vile vile mtu alipelekwa ICU hajielewi na apate fahamu na asijue yuko wapi.
The same way that one is taken to this intensive care unit, he doesn't understand himself. Then he gets the senses back, then not knowing where he was.
Ndivyo ilivyokuwa kwangu.
That's how it was to me.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio baada ya dakika 5 hivi ndio fahamu zikaja sasa.
Then after about 5 minutes, then the senses returned to me.
Si wewe ulikuwa ukiugua tangu juzi?
But you are falling, you are sick from that day, and surely it is true.
Na ni kweli. Hata jana, hata leo.
Even yesterday, and even today, I see.
Oh, ndio fahamu zikaja, ni kweli.
Then the senses returned to me fully.
Kumbe hapa niko kwa rumu yetu ile tu.
So I'm in our room right now, and that's my wife there.
Na yule pale ni mama watoto. Kweli nao.
Oh, sure.
Lakini nashangaa na kila kitu, kila kitu.
But I was amazed by everything.
Hata huyo dada namshangaa, na huyu ni mama watoto kweli huyu.
I was even amazed by my own wife. Who is this?
Nikamwambia amuka, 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 amuka.
I thought I wake up.
Nasikia njaa.
I'm very hungry.
Akasema wasikiaje?
She said, how do you feel?
Namwambia nimepona.
I told her I'm healed.
Basi nasikia raha kule moyoni.
Now I was so happy in my heart.
Raha kule moyoni.
Lots of joy in my heart.
Raha kule moyoni.
Lots of joy in my heart.
Hey, haleluya.
Hallelujah.
Mwambia nipikie chai, anasema
I told her, make tea for me. She said, what?
utakunywa chai kweli?
Will you drink tea?
Namwambia nimepona.
Yes, I told her I'm healed.
Sasa hata anatembea namshangaa, na ndiye huyu nani huyu kwanza?
So I was walking and she was saying, who is this now?
Namuona kwanza ni nani huyu?
I was seeing and asking, who is this one?
Mama watoto kweli huyu.
My wife, surely.
Hawa watoto wangu nao na washangaa, wananiamkia wanakuja, nimeketi sitting room, wanakuja na washangaa, na huyu ni nani huyu?
Then my children too, I was amazed with them. They came to the sitting room and they were wondering who I was.
Yaani kila kitu changu kimekuwa kipya.
That means everything was very new to me.
Ni kama mtu alienda Amerika kwa masomo, amemaliza miaka 10 au 20, sasa amekuja Kenya, anashangaa na wewe umekuwa mkubwa hivi.
Like there was one who had gone to America and studies for 10 years, or maybe 20 years, and he's coming back to Kenya. He's amazed that you're so big.
Na wewe ndio Sami Garama.
Yeah? Are you Sami Garama? Oh, yes.
Na wewe ndio mzee Jubaya.
And you the George Baya?
Basi ndivyo ilivyokuwa mimi.
Yes. That's how I was.
Haleluya! Kwa hiyo msiwe hapa mkaogopa matatizo, mkaogopa shida manyumbani, mkaogopa umasikini.
Hallelujah. Then, don't fear these complications. Don't fear different problems. Don't fear poverty.
Neno kubwa, jaliwa kutafuta Mungu, kutafuta Mungu, kutafuta Mungu.
The greatest thing, being able to seek God, to seek God, to seek God.
Amen.
Amen.
Kujitenga na dhambi, kujitenga na dhambi,
Take yourself away, separate yourself from sin, offering to God.
kumtolea Mungu. Usiogope umasikini ulionao na upungufu ulionao.
Don't fear the poverty you have and the deficiency you have.
Huo upungufu una mwisho.
That deficiency has an end.
Mungu hakukuita ukae kwa upungufu huo.
God never called you for that deficiency.
Anakuwazia kula kwa amani.
He wants you to eat in peace.
Haleluya! Wewe jaliwa tu kumtafuta Mungu.
Hallelujah. Just being able to seek God.
Watu wakitoa vyao vikubwa, wewe mtafute Mungu.
When people give out their big items, you look for God, and with your 100, with your 100, with your 100, don't stop it.
Mia yako, mia yako, mia yako, usizuie. Mwambie Mungu ndio hii.
Just say, tell God, here it is.
Amen. Kwa kazi ya Bwana, kwa mkutano, kwa kazi kama hii inaendelea hapa, na wewe nawe shereke kumtafuta Mungu huko, umaskini wako na upungufu wako, siku moja utapona.
Amen. And the work of the Lord, of the crusade, for such work that is going on here, you partake in it. You are seeking God that way. Your poverty and your deficiency, one day you'll be healed out of them.
Haleluya.
Hallelujah. You will be healed.
Utapona, utavuka.
You'll cross.
Dada akapika chai na mahamuri.
My wife made tea with dumplings.
Zamani hizo ilikuwa nimeugua usiku mmoja tu, itanishinda, nitaonja kikombe sitakimaliza.
When I'd fallen sick for one night, these things would defeat me. And then I won't even finish drinking the cup.
Hata yeye atahuzunika, jasa, mbona waacha chai?
Then she'll be very sad. Well, we're leaving the tea,
Na pengine amebambanya, ametafuta maziwa.
and then she'll improvised and looked for me milk.
Nitakiacha chai, lakini sitalala nyumbani, nitakuja kanisani hapa pamoja na kuugua kwangu, niingie katikati ya wandugu kazi.
I would leave the tea, but I wouldn't sleep in the house. I would come to church here, together with all my sickness. Then I get among with the work amongst the brethren.
Hata wakiniangalia hivi wanajua huyu anaugua huyu.
So when they look at me, they know this man is sick.
Pole ndugu, pole ndugu.
Sorry, brother, sorry.
Lakini kwa humo nashika nyundo humo kazi.
But I would be here hitting people things with my hammer.
Haleluya!
Hallelujah.
Ikifika saa 6 nasikia kifua angaa kimefanya tena, kimepumzika.
By 12 midday, I feel the chest is a bit, giving a bit of a rest.
Narudi nyumbani lunch.
I go back home for lunch.
Lakini siku hiyo Haleluya.
But that day, Hallelujah.
Alinipikia chai, nikamaliza kikombe na maamure, tena nikaongeza nyingine, nikanywa nikamaliza.
She made tea for me. I finished the tea, the cup and the goblet, and I added another one. I drank and finished it.
Na ile raha, ile raha, ile raha, ile raha niliyokuwa naisikia ndani ya moyo wangu sijaisikia tangu kuzaliwa.
That means for the joy, which I was feeling inside my heart, I never felt it from the time I was born.
Kwa raha ya ajabu hiyo.
It was a very wonderful joy, that one. Yep. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi naita ni kutoka mautini na kuingia uzimani.
I call it from death back to life. Hallelujah.
Nikamwambia naenda kanisani mimi.
I told her I'm going to the church.
Unaenda kanisani wewe?
Going to the church?
Nasikia raha sijaisikia.
I felt so joyful. I hadn't felt it before.
Sasa hata hiyo njia naishika ile ile ya kule chini, nashangaa na hapa ni wapi?
In fact, the way of following, that what I'm going to say about this. What is this?
Pani kwa mzee Benjamin. Ni hapa kweli.
This is Mr. Benjamin. So this is the place.
Yaani ni kama nimetoka Ulaya miaka 20, sasa hiyo Marekani imenibadilikia.
That means it was as if I come from London for 20 years. Now Mariakani has changed very much.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilipokuja hapa kambini hapa, wandugu wananisalimia.
When I came to this place at the camp, my brethren were greeting me.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sisemi, lakini huyu ndiye mzee Sami haoni.
I didn't speak it out, but is this Mzee Sami?
Akinipita namwangalia naona ndiye yeye.
When he passes me by, I just look at him. Is he, who is he?
Lakini ile raha naisikia, ile raha ile, viungo ni vizima na amani na furaha.
But the joy was filling in me. All the limbs were all right, and there was lots of peace and joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Naona hata pa headquarter pamenibadilikia.
I saw him in the headquarters had changed.
Haleluya.
Hallelujah.
Na huo ndio ulikuwa mwisho wa asma.
And that was the end of asthma.
Haleluya. Kwa hivyo ukiwa hapa mbele za mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu, wewe tafuta Mungu, sikiliza anahubiri nini, tenda anayohubiri, jifunze kupenda ndugu, si chuki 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 chuki.
Hallelujah. Therefore, while you are here, before the servant of God, Emmanuel K. Mzungu, just seek God. Listen to what he's preaching. And again, whatever he's preaching, you learn how to love brethren. Don't have any hatred here and there, hatred here and there.
Amen.
Amen.
Usitafute magorofa au mashamba au magari, hivyo ni vitu vya hapa duniani.
Don't look for story houses or maybe big farms or motor vehicles. Those are things of this earth.
We tafuta Mungu wa mwanzilishi.
Just seek God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Hivyo vitakuja, ni vitu vya kuongezewa.
Those things will come. And these things will be added for.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hivyo ni vitu vya kuongezewa.
Those are things to be added to.
Tutafute ufalme wa Mungu, kupendana, kuhesabiana bora, kila mmoja na mwenzake.
Seek for the kingdom of heaven. Loving each other. Esteeming each other better. Then God, you'll see God.
Huo ndio ufalme.
That's the kingdom.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. What?
Raha niliyosikia siku hiyo,
The joy I felt on that day.
kutoka kifoni, kutoka mautini kuingia uzimani.
From death, in fact, from death, getting into life.
Kuingia uzimani.
Getting into life.
Ndio mimi nasema nimeongezewa siku.
That's why I say the days were added for me.
Ndio mara nyingine husema kuishi kwangu
Sometimes I do say my living is by the mercy of God.
ni kwa rehema za Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa hivyo ukiwa hapa, ndugu, dada, mama, msichana,
Hallelujah. So while you are here, brother, sister, mama, a girl,
usiogope.
don't be afraid.
Usiogope mabaya.
Don't fear the evil things.
Amen.
Amen.
Mungu amwanzilisha na kuwazia mema.
God of the founder is thinking well of you.
Wewe tafuta ufalme wa mbinguni.
Just seek the kingdom of heaven.
Kuheshimu baba na mama.
Honor your father and mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Kujitenga na dhambi za anasa, zinaa, uchungu, ulevi.
Separating yourself from every sin, like idolatry, bitterness, and drunkenness.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana njia kama hizo zitamfanya Mungu asionekane kwako.
Because such ways will make God nowhere to be seen with you.
Ijapo alisema mtaniona, lakini unapokuwa na njia kama hizo humuoni, utamtafuta lakini hutamuona.
Even though he said, I'll see you, but when you have such ways, you will never see him. You'll seek him, all right, but you won't see him.
Maana watenda yasiyo ya kimungu, watafuta ya shetani.
Because you're doing what is not godly. You're seeking things of the devil.
Lakini ukitafuta ufalme wa mbinguni,
But once you seek the heavenly kingdom, by living in the heavenly way, people may like it, or maybe they won't like it,
kwa kuishi kwa ya mbinguni, watu wapende wasipende, Mungu wa mwanzilishi ataonekana kwako.
but God of the founder will be seen at your place.
Amen.
Amen.
Ni madaraka kazini, Mungu atakupa.
In my responsibilities, in your job, God will give you.
Atakupa.
He will give you.
Maana kile kichache ulichonacho unakumbuka Mungu na wazazi.
Because whatever things you have, you remember God and the parents.
Unakumbuka Mungu na wazazi na kupenda majirani.
You remember God and the parents. And loving neighbors.
Mungu wa mwanzilishi ataonekana.
God of the founder will be seen there. He will be seen.
Ataonekana.
He will be seen there.
Ataonekana. Ataonekana kwako, maana wewe unamtafuta Mungu.
He will be seen to you because you are seeking God. You are seeking God.
Unamtafuta Mungu.
You are seeking God in doing what is good, Into having peace with all men.
Unamtafuta Mungu katika kutenda mema, katika Kuwa na amani na watu wote. Ataonekana.
He will be seen.
Kwa nini asionekane?
Why shouldn't he be seen?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo alafu tumalize na Mathayo.
Read to further place and we finish up with the book of Matthew.
Kutafuta Mungu wa mama mwanzilishi kwa kuenenda kwa yale mtumishi wa Mungu anayotuonya na kutufundisha.
Seeking God of the founder mother by moving according to what the servant of God is teaching us.
Yeye hatufundishi vita, hatufundishi kuhukumiana.
He doesn't teach us about wars. He doesn't teach us how to judge each other.
Amen.
Amen. He teaches us
Anatufundisha ndugu amekosa, tunaonyana, si kuhukumiana.
if the brother has made a mistake, we warn him. We don't judge him.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kuhukumiana na ugomvi, huku si kumtafuta Mungu.
Judging each other and all the strife, this is not seeking God.
Huku si kumtafuta Mungu.
This is not seeking God.
Huku si kumtafuta Mungu.
This is no way to seek God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haonekani kwa watu wenye ugomvi, kwa watu wenye kuchukiana.
He won't be seen to people who have strifes, for people who hate each other.
Huko si kumtafuta Mungu, huko ni kumtafuta shetani.
That way, that's not the way to seek God. That is seeking the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kumtafuta Mungu ni kupendana, kusameheana.
But seeking God is to love each other, forgiving one another.
Ndugu ana unyonge, unamwambia njoo hapa ndugu, wewe unyonge wake ndio huu na unyonge wako huu na unyonge huu.
When a brother has a weakness, you tell him, come here, brother. You, this is your weakness, and this is your weakness, and this is your weakness.
Sasa kama harekebishi, ndio tutamwambia ndugu, tumekuonya, kwa nini hurekebishi?
Now if he doesn't amend it, they'll tell you, brother, we've warned you, why don't you amend this thing?
Haleluya. Haya ujio utakayoyaona ni ya shetani.
Hallelujah. Okay, whatever you see now, they are of the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawa ndio wandugu hawa, na hili ndilo pendo la ndugu hili.
These are the brethren. And this is the love the brethren should have.
Amen.
Amen.
Na hivyo ndivyo tumelelewa na missionary na mama mwanzilishi.
And that's why we have been brought up by missionary and the founder mother too.
Msingi huo tukae kwa huo,
We stay in that place.
na roho hiyo ndio iko ndani ya mtumishi wa Mungu Emmanuel Mzungu.
And that's the spirit is the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Si roho ya vita, ya amani.
It's not of a fight, a spirit of fight, but of peace.
Amen.
Amen.
Ya amani, kupendana, kuhesabiana bora.
But of peace. Loving each other. Esteeming each other better.
Ndivyo tutamuona Mungu wa missionary na mama mwanzilishi aliye ndani ya mtumishi wake Emmanuel K.
That way we shall see the God of the missionary and the founder mother who is inside his servant, Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu.
Makofi.
Clap your hands.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee ndugu yetu.
Read for us, brother.
Maana ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mutaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Ninyi mutanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
For I know the thoughts that I have towards you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. Then shall you seek, shall you call upon me, and ye shall go and pray unto me, and I will hearken unto you. And ye shall seek me and find me, when ye shall search for me with all your heart.
Nawawazia mema, muwe na tumaini siku za mwisho.
I'm thinking well of you. You may have an expected end.
Mkiniomba mtaniona, nitawasikiliza.
When you pray to me, you will see me. I'll listen to you.
Na mkinitafuta nitaonekana kwenu.
And if you seek me, I'll be seen at your place.
Kama mtanitafuta kwa moyo, kama mtanitafuta kwa mioyo yenu yote.
If you search for me with all your heart, if you search for me wholeheartedly, hallelujah, without giving up.
Haleluya. Bila kukata tamaa. Kama mtanitafuta kwa mioyo yenu yote, mtaniona, nitaonekana kwenu, nitaonekana kwenu, nitaonekana kwenu, nitaonekana kwenu, nitaonekana kwenu.
If you seek me wholeheartedly, you will see me. I'll be seen at your place. I'll be seen at your places. I'll be seen at your places. I'll be seen at your places. I'll be seen at your places.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nimeongezewa siku za kuishi.
Oh, we added so many days to live.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nilisema nimeongezewa bonus.
That's why I said I was given a bonus.
Lakini kwa kweli ningesahaulika kitambo, hata kabla sijakuja hapa Mariakani.
But truly, I would have been forgotten long time back, even before coming to Mariakani here.
Haleluya.
Hallelujah.
Tafunwa na kaswende.
I was eaten by syphilis.
Haleluya.
Hallelujah.
Asma.
Asthma. What?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Mungu akanijalia, akanijalia, akanijalia kumtafuta kwa kuungama na kuacha.
But God enabled me. He enabled me. He enabled me to seek Him by confessing and forsaking.
Amen.
Amen.
Kwa kumtafuta, kwa kusikiliza mafundisho na kupenda wanaosimamishwa, kutokuwa na maswali mengi.
By seeking, for listening to teachings and loving those ones who are raised, not having too many questions.
Amen.
Amen.
Mungu akanifufua huyu wa mwanzilishi.
God resurrected me, this God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja tumeshindwa na fee.
One day we were defeated by school fees.
Ni murundo.
It was a big heap of it.
Mchungaji akahubiri hapa.
The pastor of the Lord preached here.
Nataka mniletee pesa, pesa.
I want you to bring money to me. Bring it here.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukawa na pesa yetu kidogo kule nyumbani.
We had a little money in our house.
Tunataka shule zifunguliwe.
When the schools were open up, okay, then we can go and talk to the headmaster, the principal at Ngala,
Haya, angawa tukazungumza na headmaster na principal hapo Ngala hapo. Maana ni watoto watatu wako hapo.
because there were 3 children there.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya.
Okay.
Sauti ikaja, kachukua ile kitu mnayotaka shule zinafunguliwa wiki ijayo, ulete.
The voice came. Go and take that thing which you want to use when the school's open next week, but bring it here.
Nikaja nikaleta kwa mtumishi wa Mungu.
I brought that money to the servant of God.
Hii ilikuwa ni fee ya watoto, lakini haya, shika utuombee.
This was school fees for the children, but okay, have it and pray for us.
Akasema lete haraka Rimba, lete.
He said, bring it very quickly. Bring it here, Rimba.
Lete hapa. Haya, enda zako.
Bring it here. I go away.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema lete, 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 unachelewa, lete, lete, lete.
He said, bring it. You're delaying. Bring it quickly.
Lete pesa yangu, lete hapa.
Bring my money here quickly.
Fee ni kitu gani?
What is school fees for?
Akasema go away.
He said, go away.
Lakini najua ameomba hivi.
But I knew he had prayed.
Amen.
Amen. What?
Kufumba na kufumbua, nikapigiwa simu na mama mmoja.
By the wink of the eye, one lady called on me on phone. What?
Anasema basi pastor.
She said, praise the Lord, Pastor.
Amen.
Amen.
Ni nini?
What is it?
Nina 20,000 huku.
I got 20,000 shillings here.
Nataka zisaidie wajukuu wangu waende shuleni.
I want this thing to help my children go to school.
Anaongea kutoka Eldoret na mimi na miaka sijaenda Eldoret.
She was talking from Eldoret.
Haleluya.
Hallelujah. When I finished years without going there.
Amen.
Amen.
Akasema nitakutumania saa hii kwa M-Pesa.
She said, bring it to you this time by M-Pesa. What?
Namwambia nashukuru Mungu akubariki.
I told her, I thank you very much. May God bless you.
Mara ngale zikaingia.
Then the money entered into my phone.
Nikaenda nikazitoa.
I went and withdrew it.
Nikamletea mchungaji.
I brought it to the person.
Namwambia haya ishara imefanyika ndio hii.
Okay, here the sign.
Nimetumaniwa pesa.
Money has been sent to me.
Anamjua huyo mama, mama wa bidii.
She knew that lady, very diligent lady.
Anasema haya sasa.
He said, now,
Nilikuwa naomba ukiniruhusu nikalipe fee.
I was asking for permission to go and pay fees.
Anasema haya enda ukalipe sasa, enda ukalipe sasa.
He said, okay, go and pay your school fees. Go and pay it.
Amen.
Amen.
Akanambia haya sasa mbio Ngala ukalipe sasa.
He told me, right now, go ahead and pay.
Maana huyu ndiye Mungu wa mwanzilishi.
Because this is God of the founder.
Ukimtafuta anaonekana.
If you seek him, he'll be seen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaenda mbio.
I went very fast.
Nikasema hodi principal.
I said, welcome.
Sema karibu, karibu.
Knocking to the principal, he said, welcome.
Nikamwambia shika.
I told him, here it is.
Hazitoshi lakini shika.
It's not enough, but have it.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumtafuta Mungu ataonekana.
Seeking God, he will be seen.
Haleluya.
Hallelujah. He will be seen.
Ataonekana. Watoto wakasoma, wakamaliza.
Children went to school. They were so educated, they completed.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wakamaliza.
They completed.
Wana mabalance, nikamwambia endeni vibaruani kwanza kabla hamjaenda college.
Their fees were balanced, but they go to look for jobs before go to college and go and pay the school fees.
Mkomboe certificate zenu. Kila mmoja akafanya barua humu, mwingine akauza sabuni za maji humu na basikeli.
Everybody had to look for certain business once so sold called the liquid soap.
Wakaenda kukomboa certificate zao.
They went and paid their own school fees.
Baadaye ndio Mungu akafanya njia sasa.
After that, then God opened the way very slowly.
Pole pole. Amen.
Amen.
Leo hawaniombi sabuni.
Today they don't ask for soap from me.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hawaniombi sabuni ya kufua au ya kuoga.
They don't ask for soap from me to wash their clothes.
Mama mwanzilishi aliniambia mama mwanzilishi, Rimba asomesha watoto lakini usisomeshe sasa waangalie wao wakupe kitu.
The founder mother told me, Rimba, educate the children, but don't you educate them. And they look, then you look at them to give you something.
Wasomeshe, watumikie Mungu wa mwanzilishi, watumikie Mungu wangu, Mungu atawabariki.
Educate them, that they may serve God of the founder, that they may serve my God. God will bless them.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Usiwasomeshe alafu ushike kiuno.
Don't educate them. And then look, get hold of your waist.
Basi ninajua ya kwamba kwani wakibarikiwa na wajae vitu, watakosa kusema mkate ndio huu.
And you know that. So when they are blessed and they're full of items, will they not tell you, here's bread for you?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliniambia hivi, nami si hawamo hapa moyoni kuwategemea.
That's what she told me. And I'm not depending on them at all.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwani mimi nakula kwani na mama watoto?
Kula gani kwani?
What eating do I have with my wife?
Tukiwa na mfuko mmoja hata waweza maliza wiki.
If I have one packet, can even finish up a week.
Mfuko wa unga waweza maliza wiki.
A packet of flour will finish up a week.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ah.
Yeah.
Sasa wewe umeshika mia yako, hata ukisikia kuna kutoa kabiro umeshika, hata watetemeka.
Now then, you're there with your mind. When you feel that it's giving out for capital, you tremble instead.
Na tuna ushuhuda hapa, mchungaji Musa Idi alitushuhudia.
And our testimony here, Pastor Musa Edi testified to us, was sweating because of 50 cents.
Sumuni anatetemeka, lakini akamtafuta Mungu, akasema na nife.
But he sought God. He said, let me die.
Hai.
What?
Alipotoka baada ya ibada akaambiwa, ndugu Musa njoo hapa, shilingi 5.
When he came out after the service, so Brother Moses, come here. Here's 5 shillings.
Na zamani hizo shilingi 5, wow!
In those days, 5 shillings, yeah, was a lot of money.
Kuna mikate, kuna maziwa, kuna chapo.
You would have bread, you would go to get a milk, you would get chapatis. Yep.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Sasa mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
Now then,
Mzungu akipewa neno la kutuokoa, neno hili la kutuokoa sote, tujaliwe roho ya kumtafuta Mungu, si vitu vya dunia hii.
servant of God, Emmanuel K. Mzungu, what is given a word to save us, and that word to save all of us. Let's be enabled to have the spirit of seeking God, not things of this earth.
Tupewe roho ya kutafuta Mungu.
You should be given a spirit of seeking God.
Kijana, msichana, upewe roho ya kutafuta Mungu.
A young man, a girl must be given a spirit to seek God.
Kazi ziko humu tele humu tele kwa wale wamtafutao Mungu.
There's so many jobs around here for all those who seek God.
Tusomee Mathayo tumalize.
You know, for the book of Matthew, we finish up.
Mathayo 6:31
Matthew chapter 6, verse 31 up to 33.
mpaka na 3. Mathayo 6:31 mpaka na 3.
Matthew chapter 6, verse 31 up to 33. It says,
Anasema, ninyi msitafute mtakula nini au mtakunywa nini, lakini kwanza utafuteni ufalme wa mbinguni, na hayo yote mtazidishiwa.
don't look at what you eat or what you eat, drink, but you seek the kingdom of God first, and all those things will be added to you.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwanza utafuteni ufalme wa mbinguni, na hayo yote mtaongezewa.
But seek first the kingdom of heaven, and all those other things will be added to you.
Maana mataifa hutafuta magari, hutafuta mashamba, hutafuta madaraka makubwa makubwa, waitwe mamaneja.
For the Gentiles look for motor vehicles, they look for farms, they look for some big responsibilities to be called managers.
Ninyi msitafute hayo, ninyi tafuteni ufalme.
You should not seek those things. You seek for the kingdom, but those things will be added to you.
Hayo ni ya kuongezewa, hayo ni ya kuongezewa, hayo ni ya kuongezewa.
Those are things will be added to you. Those things will be added to you.
Tafuta ufalme.
Just seek the kingdom.
Tusomee.
Read for us, please.
Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnayahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mutazidishiwa.
Therefore, take no thought, saying, what shall we eat, or what shall we drink, or wherewithal shall we be clothed? For after all these things do the Gentiles seek, for your heavenly Father knoweth that ye need them. You need all these things. But ye seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you.
Amen.
Amen.
Mmoja juzi akanipigia simu,
One made a phone call to me the other day.
mwana mmoja akaniambia, mimi nimenunua gita huku Kangemi, nimenunua gita.
He told me, I bought some walls at Kangemi.
Pesa ngapi?
How much? What?
Nikajua yeye wanatimiza ule mwito.
And then you were fulfilling the call.
Wewe umenunua gita wewe la kanisani, watu wasifie Mungu.
You bought walls of you, of the church. People to praise God with.
Nimenunua gita la kanisa.
I bought these things for the church.
Wapi?
People at Kangemi, walls.
Huku Kangemi gita. Pesa ngapi?
How much?
Amen.
Amen.
Kaambia haya, asante.
I told her, thank you.
Mungu akubariki kwa kuinua kazi ya Mungu.
May God bless you for raising, uplifting the work of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Huko ndio kutafuta ufalme huko.
That's how it is to seek the kingdom.
Kijana, uache kiatu chako kizuri, usikinunue, suruali nzuri uikatae, lakini utafute ufalme.
You're working very well as a young man. You don't buy it. You refuse even the good trouser. But you seek the kingdom.
Amen.
Amen.
Utafute ufalme wa mbinguni kwa kumtumikia Mungu.
You seek the kingdom of heaven by serving God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini wewe umepata kibarua, unawaza viatu vya juu juu na marinda ya kumetameta.
But you've got a job. You think about high heels and some very bright dresses.
Hallelujah.
Hallelujah.
na viatu vya kumetameta, hata zaka umeisahau, sadaka yenyewe ya kubambanya.
and very shiny shoes. You have forgotten even the tithe, and you just improvise for the sake of the alms.
Sasa ni kweli kule kuvaa utakako na kule kula kuzuri utakako, Mungu anasema hayo ni maneno ya kuongezewa.
Now just wake up. The wearing you want and whatever nice things you want to eat. God says those are things to be added to you.
Wewe tafuta kwanza ufalme wa mbinguni, hayo ni kula kuzuri, ni kuvaa kuzuri, ni mashamba, ni magari.
But seek first the heavenly kingdom. All the other things, eating well, dressing very well, maybe farms, maybe motor vehicles.
Amen.
Amen.
Utaongezewa.
They'll be added to you.
Ndio watu wenye kutafuta ufalme
So there are any people who will seek the kingdom,
hawaoneani wivu.
they don't have any fears against each other.
Wenye kutafuta ufalme akiona mwenzake amepata, anasema asante Mungu wa mama mwanzilishi.
They will seek the kingdom. If he sees his colleague has got, he says, thank you, God of the founder.
Anajua aliyempa yule, mimi nami atanipa.
He knows the one who gave that one, he'll give me two.
Kitu anajifunza, alipataje yule?
The thing is learning, how did that one get?
Alitumikia Mungu, alitoa vyake, aliamini Mungu, alipenda ndugu.
He must have served God. He must have given out his items. He believed God. He loved the brethren.
Amen.
Amen.
Yeye naye anajifunza.
Him too is learning.
Hasikii kuumia roho, hasikii kuumia roho.
Doesn't feel like being hard in his soul. Doesn't feel like being hard in the soul.
Kwa nini mimi sipati?
Why don't I get?
Mwenye kutafuta ufalme anafurahi pamoja nao wanaofurahi.
One who seeks the kingdom will always be very happy with those who are rejoicing.
Haleluya!
Hallelujah.
Anafurahi ndugu amepata.
He'll rejoice because the brother's God.
Anaamini Mungu yule yule ambaye ametimiza kwa yule, na mimi nami atanipa.
He believed that same God was fulfilled to that person. He'll give it to me as well.
Kesho anapata, maana ana roho ya ufalme hapa ndani ya kutakia wengine mema.
Then he gets it tomorrow. Because there's the spirit of the kingdom of wanting other people to get the good things.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Na hii ndio roho iko ndani ya mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
And this is the spirit inside the servant of God, Emmanuel K.
Mzungu. Yeye akiwa na kitu asikie ndugu analia, yuko tayari awe kitupu amwambie shika.
Mzungu. When he has anything, then he hears a brother crying. He'll be ready to be empty-handed, but give it to him.
Amen.
Amen.
Kabisa kabisa.
Indeed. Indeed.
Tulikuwa Dar es Salaam pale, Dar es Salaam pale tulikuweko mwaka wa 2009.
We were in Jerusalem there. We were there at Jerusalem in the year 2009. What?
Wandugu wanakuja na wadada, anasema kule nyumbani kuna shida hii.
Brethren came and sat with sisters, saying at home of this problem.
Yeye hata amebarikiwa nini, anasema shika ndugu, shika dada, enda ukajisaidia, shika dada, enda ukajisaidia.
They've just been blessed and said, here you are, sister, go and use it. Go and help yourself with this money.
Amen.
Amen.
Nikamwangalia.
We looked at him.
Haleluya.
Hallelujah.
Shika, shika, shika.
Here it is. Here you are.
Yeye yuko tayari abaki kitupu.
Here you are. He was very ready to remain empty-handed.
Nikamwangalia, nikajua huyu roho alionayo ni ya kuokoa, ya kuhesabu mwingine bora.
I looked at him. Then I knew the spirit he has is the saving spirit. I'm esteeming another one better.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho ya kuokoa, ya kuhesabu mwingine bora.
The saving spirit, esteeming another one better.
Yeye mwenyewe yuko tayari abaki kitupu, lakini mwingine apate amani, mwingine apate amani.
He's quite ready to be empty-handed, but all the same, somebody else to get peace. Somebody else to get peace.
Na ndio roho hata leo iko ndani mwake kumtafuta Mungu.
And the spirit that is inside him right now, seeking God, he says,
Anasema msiwazewaze ninyi mtakula nini, mtakunywa nini.
don't keep on thinking about what I shall eat and what I shall drink.
Tafuteni kwanza ufalme.
You better seek the kingdom of heaven first.
Watafutao ufalme wanapendana.
Don't seek the kingdom when you love each other.
Amen.
Amen.
Wana amani na watu wote, hawachukiani, wanakusameheana, wanaonyana kama ndugu.
They are at peace with all people. They never hate each other. They forgive one another. They warn each other like brethren.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Indeed.
Na hawa watu kama hawa, kwa sababu wanatafuta ufalme, watamuona Mungu, watamuona Mungu wa mama mwanzilishi, watamuona Mungu wa mama mwanzilishi, ataonekana kati yao.
And such people, because they're seeking the kingdom of God, they'll see God. They'll see God, the God of the founder mother. They'll surely see God of the founder mother. He'll be visible at them.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Nawaomba tusimame.
Hallelujah. I ask you to stand up, please.
Haleluya.
Hallelujah.
Watamuona Mungu wa mama mwanzilishi, maana hawatafuti vya dunia hii, wanatafuta vya ufalme, kupendana, kutii waongozao.
They will see God of the founder mother. But they don't see things of this earth. They look at things for the kingdom, loving each other, obeying their leaders.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Wana amani ndugu kwa ndugu, dada kwa dada, hawana uchungu na mwingine, maana huo ndio ufalme, kupendana, kuhesabiana bora, kusameheana.
They are at peace, brother to brother, sister to sister. They don't have any bitterness against anybody else, because that is the kingdom. Loving each other, esteeming each other better, forgiving one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Watamuona Mungu.
They will see God.
Haleluya.
Hallelujah. They will see God.
Watamuona Mungu, watamuona Mungu wa mama mwanzilishi aliye ndani ya mtumishi wake, maana hawatafuti vya dunia hii, wanatafuta vya ufalme.
They will see God of the founder mother who is inside the servant of God. Because they don't seek anything of this earth. They are seeking those of the kingdom.
Kwa hiyo tutamuomba Mungu atujalie roho ya kumtafuta yeye, Roho ya kutafuta Mungu, ya kutafuta Mungu, si ya dunia hii.
Therefore, we shall pray to God to enable us that spirit of seeking Him. The spirit of seeking God. The spirit of seeking God, not things of this earth.
Mungu akupe bidii kumtafuta yeye.
May God give you the diligence to seek Him.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba Mungu wa mama mwanzilishi uliye ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, umempa neno hili si bure Baba. Umeona yule dada yule ndugu anabidii kutafuta vya dunia hii, anabidii kutafuta vya dunia hii. Baba, umenena neno hili ili ututoe huko, utupe kutafuta wewe, maana unatuwazia mema, unamwazia yule ndugu mema, unamwazia yule dada mema. Yeye ulimpa kazi ni kutafuta wewe, ukutafuta wewe kwa kuwa na amani na watu wote, ukutumikia wewe Baba. Asante, naamini roho hii ya kutafuta Mungu waenda kuiumba ndani ya kila mmoja wetu. Umpe bidii ya kukutafuta wewe, kila mmoja wetu Baba, ukampe bidii ya kukutafuta wewe Mungu wa mama mwanzilishi. Kila mmoja wetu ukampe Baba, msichana kwa mvulana, mama kwa mzee, ukampe Baba bidii kukutafuta wewe Baba, ukutafuta wewe kwa kuacha dhambi, ukutafuta wewe kwa kupenda ndugu, ukutafuta wewe kwa kusamehe wanaomkosea, kukutafuta wewe kwa kutii mume, kwa kupenda mke, kukutafuta wewe kwa kutii waongozao. Asante kwa roho hiyo kuiumba ndani ya kila mmoja wetu, aliye hapa hata aliye nje. Dunia ipewe kutafuta Mungu, kutafuta Mungu. Hatuwezi wenyewe, utuwezeshe Baba. Asante kutimiza. Hebu ndugu mpendwa,
Then my beloved brother,
Mungu anakuwazia mema,
God is thinking well of you.
anakuwazia amani, anakuwazia kula kuzuri, madaraka kazini anakuwazia hayo, ni uzima una, anakuwazia uzima.
He's thinking for peace for you. He's thinking well, good, good eating. And he's thinking of your responsibilities in your job. Maybe it's good life. He's thinking of you for that thing.
Wewe tafuta ufalme, uache uchungu na majirani, ujifunze kusamehe majirani, ujifunze kuwa na amani na watu, ujifunze kuwa na amani na watu,
Just seek the kingdom and stop being bitter with the neighbors. You should learn how to forgive the neighbors. You should learn how to have peace with the neighbors. You should be able to have peace with people.
kuacha dhambi ni zinaa, ni ulevi.
Forsaking sin, maybe idolatry or drunkenness.
Tafuta Mungu, ataonekana kwako, ataonekana kwako.
Seek God. He will be seen to you. He will be seen at your place.
Uzima uko, baraka ziko, amani iko.
There's good life, all right? Blessings are there. Peace is there.
Mungu tu akupe kumtafuta yeye.
To just God to give you seeking Him.
Na roho hii, omba Mungu, nijalie roho ya kutafuta Mungu.
And that spirit, we pray to God, enable to have a spirit to seek God.
Mwambie Bwana Yesu, kanijalie roho, uniumbie roho ya kutafuta Mungu, na uumbe watoto wetu na vijana wetu roho ya kutafuta Mungu popote walipo, popote walipo, wapewe bidii ya kutafuta Mungu.
Tell the Lord Jesus, enable me to have a spirit and create in me the spirit of seeking God and create on our children and our young men the spirit to seek God wherever they are, wherever they are, they may be given the diligence to seek God.
Hebu hivyo tumesimama, kila mmoja kwa kinywa chake umuombe Mungu.
Now that we're standing up, let each one by his mouth, pray to God.
Asante,
Thank you, God of the founder. Thank you very much.
asante Baba,
Thank you, Father. God of the founder, Mother.
asante Baba.
Baba,
Jalia Mungu wetu, kila mmoja wetu Baba apewe kutafuta
ninakushukuru. Umeona vyema neno hili kuu kulinena katikati yetu, kulilitia kinywani mwa mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, ambalo limeingia kinywani mwa mnenaji wa siku hii.
Baba, jalia kila mmoja kukutafuta wewe, kukutafuta wewe, kutafuta wewe.
Ninakushukuru maana hizo ni huruma zako kutujalia nafasi ya kupata kila kitu kwako. Baba mbinguni, tazama, tumekuwa tukitafuta vitu, tukitafuta hiki na kile cha dunia hii, ni mavazi, ni vyakula, ni mashamba, ni magari.
Jalie Mungu wa missionary roho ya kutafuta wewe.
Baba, mimi nasema ni asante kwa kutujalia kusikia hili neno kwamba hivyo ni vya kuongezewa tu, lakini vya kutafuta ni ufalme wako Baba mbinguni, kwa kusameheana na kuhesabiana bora.
Mjalie Baba kila mmoja wetu roho ya kutafuta wewe Baba, kupenda ndugu, kuwa na amani na watu. Kamjalie Baba kila mmoja wetu roho ya kutafuta wewe Baba. Jalia Baba kila mmoja wetu roho ya kutafuta wewe Baba, kijana kwa mzee kwa mama, umpe Baba moyoni bidii kukutafuta wewe, kutafuta ufalme wa mbinguni, kutafuta Mungu, roho ya kutafuta Mungu, bidii ya kutafuta Mungu, furaha ya kutafuta Mungu, amani ya kutafuta Mungu, bidii ya kutafuta Mungu.
Ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi kwa injili ambao umenijalia kusikia. Nisaidie Baba mbinguni, nikaishi katika roho hii Mungu wa mwanzilishi, nikawe na bidii ya kutafuta ufalme wako Baba mbinguni, nikawe na bidii ya kutafuta ufalme wako Baba mbinguni, kuwa na amani na watu, kusamehe watu, kukutolea we Mungu, kusikiza sauti yako na kutoa kama unavyoniagiza Baba.
Mungu wa mama, asante.
Nasema ni asante.
Mungu wa mwanzilishi ni asante.
Ninakushukuru Mungu wa Mwanzilishi, kwa nafasi ya ajabu uliyoinena kwa kinywa cha mtumishi wako siku ya leo.
Mungu wa mwanzilishi ni asante. Jalia kila mmoja Baba bidii kukutafuta wewe, bidii kukutafuta wewe, bidii kukutafuta wewe, bidii kukutafuta wewe, bidii kukutafuta wewe Mungu wetu.
Baba, nasema ni asante kwa kunipa nafasi kulisikia hili neno. Ni neno muhimu, ni neno la kufaa. Ee Mungu wa mwanzilishi, nakushukuru kwa sababu umeona vyema kutia amani maishani mwa watu wako na kuwapa vile ambavyo wanavihitaji kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Asante Mungu wa mwanzilishi. Jalia kila mmoja Baba bidii kukutafuta wewe, bidii kukutafuta wewe, bidii kukutafuta wewe, bidii kukutafuta wewe.
Nashukuru nikiamini Mungu wa mwanzilishi umesikia tena umetenda na kutimiza.
Jalia kila mmoja Baba roho ya kutafuta Mungu, roho ya kutafuta Mungu, roho ya kutafuta Mungu.
Jina lako likuabudiwe la ajabu, likaweze kupata sifa na utukufu wewe Mungu wa mwanzilishi, hivi sasa na hata milele.
Wewe unatuwazia mema, wewe unatuwazia mema.
Asante kwa roho mpya, asante kwa nguvu mpya, asante kwa roho mpya, asante kwa roho mpya uliokupendezwa upate kutuumbia siku ya leo.
Ulitupa kazi sisi kukutafuta wewe kwa moyo, moyo wa kutafuta Mungu, moyo wa kutafuta Mungu, moyo wa kutafuta Mungu.
Na kutoka sasa ninakuomba tutie nguvu, utuwezeshe Baba mbinguni kuenenda katika kutafuta wewe, kutafuta ufalme wako, kuutafuta ufalme wako.
Umjalie Baba kila mmoja moyo wa kutafuta Mungu, moyo wa kutafuta Mungu, moyo wa kutafuta Mungu, moyo wa kutafuta Mungu. Ni asante Baba Mungu.
Tufanye kuwa na bidii ya kuutafuta ufalme wako, tufanye kuwa na bidii, tupe nguvu, tupe nguvu, tuwezeshe kutafuta wewe Mungu wa mwanzilishi.
Jalie kila mmoja Baba moyo wa kutafuta Mungu, moyo wa kutafuta Mungu, moyo wa kutafuta Mungu, moyo wa kutafuta Mungu Baba.
Umba roho ya kutafuta, umba roho ya kutafuta, umpe roho ya kutafuta, kutafuta ufalme wako, umpe moyo wa kutafuta, kutafuta ufalme wako.
Ujalie Baba kila mmoja moyo wa kutafuta Mungu, moyo wa kutafuta wewe Baba. Asitafute vya dunia hii, vya dunia hii vitapita, vya dunia hii vitapita, bali ya ufalme hayapiti.
Hivyo ni kukutafuta wewe Baba. Mimi nakushukuru maana umeona vyema kutuambia ili tukaweze kufaika katika neno lako Baba mbinguni.
Kila mmoja apewe moyo wa kutafuta wewe, moyo wa kutafuta wewe Mungu wa mama mwanzilishi uliye ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu.
Nashukuru kutenda, nashukuru kunipa nafasi ya kusikia, nashukuru kunipa nafasi ya kusikia. Ninaamini umenipa kusikia ili unifanye kiumbe kipya kinachoweza kukutafuta na kutenda mapenzi yako.
Ni asante kwa kumuombea kila mmoja moyo wa kutafuta wewe Baba, moyo wa kutafuta wewe Mungu.
Jina lako lipate kutukuzwa. Nashukuru kutenda na kutimiza. Ee Mwokozi mwema uliye hai Baba, nasema ni asante maana umetenda, nasema ni asante maana umetenda, nasema ni asante maana umetimiza, nasema ni asante maana umetia uzima na neno jipya ndani ya maisha yetu.
Ni asante Mungu wetu, tunakushukuru Baba, umjalia kila mmoja kukutafuta wewe, kukutafuta wewe, kukutafuta wewe, moyo wa kutafuta Mungu, kutafuta Mungu uumbike ndani ya kila mmoja.
Jina lako lipate kutukuzwa. Asante kwa moyo wa kutafuta, asante kwa kutia ndani ya kila mmoja wetu roho na moyo wa kukutafuta wewe Mungu wa mwanzilishi na kutafuta ufalme wako.
Bidii kutafuta Mungu, bidii kutafuta Mungu, bidii kutafuta Mungu uumbike ndani ya kila mkubwa kwa mdogo, kukutafuta wewe, kukutafuta wewe, kukutafuta wewe, kukutafuta wewe Mungu wa mama mwanzilishi.
Ewe Baba, nakushukuru kutenda. Ewe Baba, nakushukuru kutimiza. Ewe Baba, nashukuru kuniokoa. Nashukuru Baba kutenda na kutimiza. Jina lako lipate kutukuzwa. Asante kwa huruma zako, asante kwa huruma zako ewe Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu.
Asante kutuumbia roho hiyo ya kutafuta Mungu. Moyo huo umeumba ndani ya kila mmoja.
Nashukuru kutenda, nashukuru kutimiza, ni katika jina la Yesu,
Ni asante Baba wa mbinguni, asante Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu.
amen. Asante Mungu, asante Mungu wa majeshi, asante Mungu wa majeshi Baba, asante Mungu wa majeshi, asante Mungu wa majeshi Baba.
Asante Mungu wetu, asante Baba wa mbinguni. Amen.
Haleluya,
Haleluya, haleluya.
haleluya, haleluya.
Baba mtumishi wa Mungu yuko hapa na sisi,
Our Father, Son of God is here with us.
na amekuwa nasi tangu ibada imeanza akiwa hapa.
He has been with us from the beginning of the service. He's here with us.
Amen.
Amen.
Na saa hii tuko naye hapa ndani.
Right now we're with him inside here.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah.
Makofi, makofi, makofi. Haleluya, haleluya. Haleluya. Amen, amen. Haleluya, haleluya. Amen. Asante. Mungu amwanzilishe, asante.
Thank you, Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Karibu baba, karibu uzungumze nasi.
Welcome, Father.
Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Je, mna furaha?
Amen.
Mimi nami nashukuru. Mimi nami nashukuru kwa kuwa pamoja nanyi.
I'm so grateful for being together with you.
Mkutano unaanza na usikiliza.
We'll listen to the service right from the beginning.
Hata hivi tumemaliza nikiwa ndani ya ibada.
Right now, we completed while being together.
Mungu awabariki sana.
May God bless you very much. Amen.
Tuko pamoja. Hiyo injili ambayo naisikia hiyo,
That gospel that I've heard.
hebu soma Joshua 1.
Let's read the book of Joshua chapter 1.
Joshua 1
Joshua chapter 1, verse 8.
mstari wa 8. Maneno yale ambayo mnayasikia, hakuna kitu kisicho na shahidi.
Those words you've heard. There's nothing without a witness.
Hilo neno ni shahidi kwamba Mungu anatupenda.
That word is quite very clear that God loves us.
Soma
Read, please. Joshua.
Joshua 1:8.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Amen.
Amen.
Sasa
Now then,
hata niko hapa na nyinyi
I'm here with you, right?
wa nyumbani mwangu, dada wa kwangu aliniambia mimi nitanunua mashine ili uendelee kuhubiri.
Of my house, my wife told me I'll buy a machine so that I may continue preaching.
Kwa hivyo ndio ile niliyo nayo.
This is the machine I'm using at this moment.
Mungu awabariki sana.
I'm so grateful indeed.
Amani sana ndugu zangu.
Great peace to you, my dear brethren.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana, tunakushukuru kwa ibada njema ambayo umetujalia siku ya leo. Baba ni asante, naamini Bwana umeumbia kila mmoja Bwana moyo wa kutafuta wewe Bwana, maana hiyo ndio mapenzi yako Baba. Ni asante. Tazama tunaenda kufumukana nyumba ya mwanzilishi wako, ukaifunike Baba na utukufu wako, na nyumba ya mtumishi wako Bwana ukaifunike na utukufu wako Bwana, na kumzidishia nguvu mtumishi wako Bwana, uzima kamili. Baba ni asante, tumeifunga ibada hii mikononi mwako, na hivi sasa tueregesha tena mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Bwana atubariki sana.
Amen.
Amen.
Na vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi. Haleluya, haleluya, haleluya.